Watu wengi wanafahamu uyoga, lakini ni wachache wanapenda kula uyoga bila kujua una faida gani mwilini. Kwa mkoa wa Iringa, huu ni msimu wa uyoga na kuota kwenye msitu maarufu kama uyoga wa kienyeji. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga ametuandalia taarifa ifuatayo kuhusu uyoga.
Uyoga. Mara nyingi uyoga huitwa mmea, lakini wataalamu wanasema uyoga sio mmea, ila ni sehemu ndogo ya kuvu, kitaalamu fungi. Upo uyoga wa kupandikizwa kitaalamu na upo ule wa asili unaojiotea porini. Kwa wakazi wa mkoa wa Iringa wanatumia zaidi ule unaojiotea porini.
Unaokotwa porini kwenye miti. Utokaji wake ni watu wanaupenda sana.
Kuna aina tatu. Kuna uyoga unaota Mufindi huku, unakuwa na mpini mrefu. Unaelewa? Sasa huu uyoga kuna mwingine unakutana nao unakuwa kama ungo. Sasa ule pale kufikia kama ungo ule kidogo unakuwa sio mtamu sana.
Hapa ni katika moja ya soko la wiki mjini Mafinga. Kwa mbali naona bidhaa inayofanana na mikate midogo maarufu kama skonsi. La hasha, hizo sio skonsi. Huo ni uyoga. Ni aina inayopendwa na wakazi wa Mafinga. Upo sokoni unauzwa.
Uyoga unaitwa usogolo, lita 1000.
7 mpaka 8,000. Sasa huu kama umeotea polini huko. Sasa ule unajiotea tu polini.
Wakazi wa Mafinga wanaeleza jinsi wanavyouandaa uyoga.
Wake. Huu uyoga unaandaa kwanza unaosha. Kifuata hapo kuna mafuta. Hayo mafuta yanatangulia kwanza, nachemka kidogo, natumenyanya kidogo. Basi kwa kweli mama akiweteka ugali, kanashuka tu kwa kweli. Inakuwa ni mtamu.
Hata hivyo, wanatahadharisha kuwa upo uyoga wenye sumu.
Miezi mitatu unakuwa mwingi. Na mwezi mmoja, miezi mitatu tu unakuwa unapotea kabisa. Ndio unaanza sasa mwingine ambao ule huwa unachanganya, unakuta mwingine kama uisimba sio uisimba. Yaani umefanana. Lakini mtu anajua ni wenyewe, kumbe sio wenyewe, ndio unakula unaweza kufa kwa sababu ule ufananisha, kumbe sio ule.
Wataalamu wanasema kuwa uyoga una protini kama ile inayopatikana kwenye maziwa, samaki ama mikunde, vitamini, madini joto na chuma. Uyoga pia ni tiba mbadala kwa baadhi ya magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari na moyo. Huo ndio uyoga. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.